Mama alianza kumsaidia mtoto wake, akafikiri ni namna gani ataweza kumsaidia ili kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Mama alishindwa, akaamua kumpeleka hospitali, lakini alikuwa anaishi mbali na hospitali ya mahali pale. Kwa hiyo kitu alichokifanya, wazo la kwanza lililomjia mama huyu ni kwenda kwa jirani yake kuomba amsaidie usafiri. Alipofika kwa jirani yake na kuomba msaada, jirani yake alimjibu hivi: gari langu halina mafuta, gari langu limeishiwa na mafuta, kwa hiyo sitaweza kukupa usafiri mama, niwie radhi. Jirani akafunga mlango, mama akapanga aende kwa jirani wa pili. Na huyu jirani wa pili alikuwa ni mchungaji wa kanisa ambalo mama anaabudu. Mama akaenda kwa mchungaji ili kuweza kuomba msaada wa usafiri aweze kumwaisha mtoto wake hospitali. Mchungaji alifungua mlango haraka sana kuitikia lile hodi la mama. Na mama alipoeleza shida yake, jibu lililotoka kwa mchungaji ni kwamba nina wageni, nina watumishi wa Mungu wametoka ng'ambo, kwa hiyo sitaweza kuwaacha peke yao, naomba uniwie radhi. Mama akaendelea kuugua ndani ya moyo wake akitafakari hali ya mtoto wake ambaye yu taabani na majibu ya majirani zake. Moja, kwamba gari limeishiwa na mafuta asingeweza kumsaidia, na la pili, mchungaji alikuwa na wageni kutoka ng'ambo ya nchi, kwa hiyo asingeweza kuwaacha wageni peke yake. Mama akaamua afanye kitu kingine cha kipekee, akaamua kumbeba mtoto wake mgongoni ili aweze kumpeleka hospitali. Na kama nilivyosema hapo awali, mtoto alikuwa ni mgonjwa. Mama ni mtu wa umri mkubwa. Isingekuwa rahisi kwa mama kuweza kufanya kazi ile peke yake. Kwa hiyo mama angali njiani kuelekea hospitali, alipata tabu na vikwazo mbalimbali katika safari yake kuiendea hospitali. Kuna wakati mama alianguka chini kwa sababu ya uzito wa mtoto na afya ya mama, lakini mama alijikaza kuendelea kuhakikisha mtoto hadondoki kutoka kwenye mikono yake au mgongo wake. Mama aliendelea kumshika yule mtoto na kunyanyuka na kuendelea na safari. Mama akiwa katikati ya safari, likatokea jambo ambalo la kushangaza sana. Katika mji au katika kijiji kile kulikuwa na kichaa mmoja ambaye ni mchafu sana. Naamini sisi wote tuna picha tunapozungumza kichaa mchafu, ama tumekutana na watu wa namna hii, tumewaona katika maisha yetu. Kwa hiyo yule kichaa mchafu akawa anatembea kumfuata mama. Kwa ajabu na mshtuko, kichaa akaendelea kumfuata mama akionyesha anataka kumsaidia kumbeba yule mtoto. Mama akasita na kushtuka, lakini yule kichaa mchafu aliendelea kushinikiza, anataka kutoa msaada. Mama akaongea naye, na kwa ajabu na mshtuko na mshangao, kichaa mchafu pamoja na mama waliweza kucommunicate well. They communicate well. Na kichaa ilionekana alimwelewa mama, na alielewa shida, na alielewa mama anaelekea wapi. Basi kwa sababu alikuwa ni mwenye nguvu yule kichaa mchafu, aliweza kumpokea mtoto na kuanza kutembea kwa haraka kuelekea hospitali. Na alipofika hospitali, katika mapokezi, reception, mtazamo wa wengi ulikuwa huyu mtu si mtu wa kawaida, ni kichaa, anaonekana na anafahamika hivi. Watu wakadauti, wakasema pana tatizo hapa, na amebeba mtoto. Walipokwenda wakasogea karibu na kichaa mchafu na kumwangalia mtoto, wanaona hali ya mtoto si nzuri. Basi kwa haraka sana pale katika mapokezi wakampokea yule mtoto, wakamwadmit, akaanza kupewa huduma. Baada ya muda kitambo, mama akafika hospitali na kuanza kutoa maelezo. Ni mtoto wangu, ni kweli anaumwa, sina usafiri, nimejaribu au nilipokuwa katika safari ya kuelekea mahali hapa nilikutana na mpendwa huyu ambaye aliweza kunisaidia na nilimwelekeza, ndiyo maana mtoto wangu yuko mahali hapa. Baada ya muda, madaktari wakaendelea kutoa tiba na kuja kwa mama, wakamwambia, mama, ashukuriwe Mungu unayemwabudu. Navutwa na shawishika moyoni mwangu kwamba daktari waliomwatendi walikuwa ni wacha Mungu. Wakamwambia mama, Ashukuriwe Mungu unayemwabudu. Ungechelewa kidogo, huyu mtoto angepoteza uhai wake. Nataka kusema nini? Kichaa mchafu amemsaidia mama asiye na uwezo kwa kumpokea mtoto ili kumpeleka hospitali na kuyaokoa maisha yake. Kichaa ambaye anaonekana hana msaada wala hana umuhimu, kichaa mchafu asiyekuwa na thamani yoyote, kichaa mchafu asiyekuwa na yani value yake ni tofauti na value za watu wengine. Hata mama mwenyewe hakutegemea angepata msaada kwa kichaa mchafu. Kama au laiti angelijua, asingekwenda kwa mchungaji. Laiti angelijua, asingekwenda kwa nani? Asingekwenda kwa jirani yake mwenye gari. Angemwendea kichaa mchafu ili amsaidie. Kichaa mchafu ameokoa uhai wa mtoto. Katika somo letu la leo, katika simulizi ambalo tumelisoma la Yohana 2:1-9, tunakutana na Yesu amealikwa katika harusi, amealikwa katika sherehe. Sasa jambo la kushangaza, au inawezekana sasa sielewi, labda sherehe hii ilikuwa na wageni waalikwa wengi kuliko ilivyotegemewa. Wametindikiwa na divai, wametindikiwa na divai. Mama yake Yesu anamfuata Yesu na kumwambia wameishiwa na divai. Angalia jibu la Yesu katika mstari wa pili au mstari wa 4. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Wametindikiwa na divai. Mama, sisi ni waalikwa, tuna nini mimi nawe? Angalia Yesu anavyosema, saa yangu haijawadia, muda wangu haujawadia, majira yangu hayajawadia. Kumbuka, fanya likupasalo ndani ya majira unayoishi. Fanya likupasalo ndani ya majira. Neno majira ni wakati unaokuja au ni wakati uliojiri. Nikiongea kwa lugha nyepesi, ni wakati ulio mbele yetu unaokuja katika maisha yetu, ukiwa una kusudi, ukiwa una lengo, ukiwa una shabaha. Let me put this way, kila mtoto wa Mungu ana lengo. Mungu hakukosea kukuumba na Mungu hakukosea kuniumba mimi. Hata yule ambaye ulimwengu unamwona kama ni kichaa mchafu, Mungu hakukosea kumuumba kichaa mchafu. Yale ni mapito tu, zile ni nyakati tu, hatuwezi kujua aidha ametendewa kwa vile au ni mifumo tu kandamizi au ni mifumo mibovu katika jamii ambayo imesababishia maisha yake kuwa vile. Na kwa bahati mbaya sana ulimwengu ukamlebo, ukampa jina la kuwa ni kichaa mchafu, lakini ana jina yule, ana jina yule. Sasa let me tell you this. Yesu anamjibu mama yake, saa yangu haijawadia. Hawa watu wana uhitaji hawa. Yesu hakuangalia uhitaji, Yesu aliangalia muda, kwamba katika muda wangu, wakati wangu ukiwadia nitatenda, lakini sio sasa hivi. Sifanyi kwa sababu ya pressure za nje, nafanya kwa sababu ya muda. Majira ni kipindi, majira ni wakati, majira ni nyakati, ni wakati sahihi unaokuja au uliotengwa kwa ajili ya jambo fulani. Ndiyo maana yule kichaa mchafu alikuwa ametengwa na majira yake yalikuwa nini? Ni kuokoa uhai wa yule mtoto. Ile ndio ilikuwa purpose yake, purpose ya yule kichaa mchafu ambayo amewekewa na Mungu, majira yake, wakati wake sahihi. Sasa kitu cha kushangaza ambacho nakiangalia, kama kweli huyu ni kichaa mchafu ambaye fahamu zake hazipokei maelekezo, kama mimi ambaye ulimwengu unaniita si kichaa, ni mtu mwenye akili zangu, Kamili ninavyoelewa. Inashangaza kuangalia jirani mwenye gari anatoa jibu, gari halina mafuta, kwa hiyo siwezi kukusaidia kukupeleka hospitali. Mchungaji wa usharika ambaye muumini wake anasali pale, nina wageni kutoka ng'ambo, kwa hiyo nisingeweza kuwaacha wageni peke yao, ni mrashi mtoto wako hospitali. Kwa hiyo wageni walikuwa ni muhimu kuliko uhai. Lakini hali ilikuwa tofauti kwa kichaa mchafu. Katika majira yaliyokubalika. Tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 3:1 kinasema hivi: kila jambo, katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo, kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo jambo alilolitenda au kusudi la kichaa mchafu ilikuwa ni kumwokoa yule, hata kama ulimwengu unamuona hafai, lakini Mungu anamuona anafaa. Ndio maana katika kitabu cha Samueli neno la Mungu linasema hivi, huwainua wanyonge kutoka jaani na kuwashusha wafalme kutoka enzini. Alimuinua Mungu, alimuinulia yule mama mjane kichaa mchafu. Inawezekana mimi ni kichaa mchafu. Inawezekana ulimwengu hauoni thamani yangu wewe, lakini pengine si majira yangu bado. Kwa hiyo nipo tu katika kipindi cha maandalizi. Inawezekana na wewe hivyo hivyo ulimwengu umekulebo wewe. Inawezekana kazini wamekupunguza kwa sababu wanaona nini? Wanaona huqualify, wanaona hufai. Inaumiza moyo, inasikitisha, inasononesha. Lakini Yesu anatutia moyo. Yesu anatutia moyo. Hakuangalia uhitaji, hakuangalia pressure, external pressure za watu zikimsukuma. Yesu amestiki kwenye muda, anasema wakati wangu, saa yangu haijawadia. Lakini ukiendelea kusoma kule chini, Yesu akawaambia sasa, tekeni maji. Kwanza kabla ya hapo, mstari wa 7, Yesu akawaambia jalizeni mabalasi maji. Sasa wakati wa Yesu umekamilika, umefika sasa. Majira, nyakati za Yesu zimefika. Anawaambia watumishi wake. Kwa sababu mimi na wewe tunasoma hii kifungu tunaona kama vitendo vinakwenda kwa haraka sana. Lakini kwa bahati mbaya ukisoma kwa kutafakari hatuwezi kujua ni muda gani iliwachukua mpaka Yesu kurespond. Pengine kuna watu walishakata tamaa waliokuwa wamealikwa hapo. Kama divai imekwisha na watu wako kwenye uhitaji mkubwa wa divai, inawezekana kuna maneno yalisemwa hapo juu ya waandaaji wa ile karamu. Utaandaaje karamu na upige hesabu? Kwa sababu wanadamu ni watu wa kusema. Kwa hiyo inawezekana kuna maneno mengi yalisemwa. Inawezekana kuna wengine waliondoka kwenye hii karamu, walikosa uvumilivu. Lakini muda wa Yesu ulipofika, wakati sahihi ulipofika, Mungu alifungua milango. Na cha kushangaza inasemaje? Yule bwana wa meza akashangazwa, imetoka wapi divai hii iliyo njema? Maana yake nini? Imetoka wapi? Kuna divai iliyo njema. Kwa hiyo katika majira, majira ni wakati, wakati unaojiri, wakati unaokuja. Katika majira unafanya extraordinary, unafanya supernatural, yaani matokeo unayoyaleta kwa kutumia talent yako, kwa kutumia God or divine given gift, unafanya makubwa, yaani unaleta matokeo ambayo yanaweza kuwashangaza wengi. Ni nani angetegemea kichaa mchafu angeweza kuokoa? Ameokoa uhai. Ni kitu cha thamani. Uhai ni kitu cha thamani ambacho hakuna mwanadamu anayeweza kukitia ndani yangu au ndani yako, ni Mungu peke yake. Lakini kwa kupitia huyu mtu katika majira, katika wakati sahihi, aliweza kufanya jambo sahihi. Sikia nikwambie hivi, unajua hata kama una jambo zuri, hata kama kitu unataka kukifanya ni kizuri, kitu kikifanywa nje ya muda, Nje ya muda, hicho kitu au hilo jambo si jema, yaani halina tija. Nilikuwa natafuta neno sahihi la kusema, halina tija, halina matokeo mazuri. Kwa sababu gani? Limefanywa nje. Ndio maana Yesu alikuwa makini sana, ndio maana Yesu alikuwa mwangalifu sana, hakutaka kusikiliza pressure za nje. Ngoja nisome Yohana 7. Yohana 7. Yohana 7:3 mpaka 4. Yohana 7:3 mpaka 4. Yohana Mtakatifu mlango wa 7. Naanza kusoma mstari wa 3 na wa 4. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Ni Yesu huyo. Ulimwengu unamwambia Yesu, ulimwengu unampangia Yesu, ili wanafunzi waone ubora wa kazi zako unazozifanya, ondoka hapa, nenda Uyahudi. Yaani mahali hapa huwezi kufanya kitu, nenda sehemu nyingine ukafanye, ili wanafunzi wazione kazi zako, wanafunzi waone miujiza yako, wanafunzi waone mambo makubwa unayoyafanya, maajabu, wonders and signs ambazo unafanya. Sikiliza Yesu anachojibu mstari wa 4. Kwa maana hapa hakuna afanyaye neno lolote kwa kazi zako unazofanya. Mstari wa 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, sikiza jibu la Yesu mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Angalia kile anachosema Yesu, haujafika bado wakati wangu. Anasema nini? Ila wakati wenu siku zote upo. Wakati wangu haujafika wa kazi zangu kujulikana. Hata wasipoamini, wakati wangu haujafika. Yesu anatutia moyo, ni swala la wakati. Kwa hiyo ni vema tukatambua ni lini tunafanya, ni wapi tunafanya. Kuna madhara makubwa ya kukosea kufanya. Inawezekana Yesu angesikiliza pressure za nje. Inawezekana Yesu angesikia misukumo ya nje kuondoka ili kweli akaonekane kama ulimwengu unavyotaka, pengine usingetokea muujiza wowote. Inawezekana hata sisi katika maisha yetu tunasukumwa, ama vijana wanasukumwa na wazazi, wazazi tunasukuma watoto, lazima uende shule, lazima usome somo hili, soma professional hii, professional hii ndio inayolipa, usisome professional hii. Nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo, miaka hiyo ya zamani, wazazi wetu wanatupeleka shule. Sasa tunakwenda shule, ukimaliza shule, ukimaliza ule muda wa shule, unarudi nyumbani. Ni watoto wadogo, yani akili zetu zinafikiria kitoto kwamba tunataka tukakae na watoto wenzetu tucheze, twende kwenye michezo. Lakini wazazi walikuwa wanatupiga marufuku, hapana. Kama sio wewe pengine mimi nasema maisha yangu. Baba yangu nakumbuka ananiambia hapana, nenda tuition. Anahakikisha kabisa anatenga fungu la kunipeleka tuition. Kwa hiyo nina shule, nikitoka shule narudi nyumbani tu, nakula chakula cha mchana, badilisha mavazi ya shule, vaa mavazi ya kawaida, nenda tuition. Siku ambayo haina tuition, nakumbuka hii ndio ilikuwa shughuli kubwa tena. Siku haina tuition, baba ananiambia nenda kwaya. Yaani usikae bure bure tu pale. Fanya kitu hiki, fanya kitu hiki. Kuna commanding zile yani. Michezo ilidharaulika. Yaani michezo ilikuwa haina thamani. Who knows kwamba mimi nimezaliwa niwe mwana michezo. Leo ulimwengu mzima umekaa unamwangalia Samatta kutoka Uingereza. Ni nini? Michezo. Pengine calling yake haikuwa kwenda shuleni na kuwa profesa au kuwa daktari au kuwa mwalimu. Labda ameitwa mwana michezo. Muda wenu upo siku zote, lakini muda wangu haujawadia. Yesu anawaambia, fanya likupasalo ndani ya majira yako, au ndani ya majira ya Bwana. Lifanye likupasalo. Najua utaniuliza swali, nitalijuaje na nitaujuaje muda?
Ni maswali mazuri sana. Tukisoma katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15. Mzee Paulo anamwambia kijana wake Timotheo, Timotheo, wewe ni mwanangu, umeitwa, nimeiona imani iliyomo ndani yako, yaani ule uhakika, ile gift ambayo awali ilikaa kwa bibi yako na kisha ikaenda kwa mama yako na sasa iko ndani yako, unaiona ile. Wewe tulia Timotheo, muda wa Bwana ukifika, majira ya Bwana yakifika, angalia kitu anachokisema Paulo, yeye kwa majira yake atakudhihirisha. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa udhihirisho, maanake kuonyeshwa, kutambulishwa, kufahamishwa, kufunuliwa. Mungu anaweza kukufunulia, lakini ni swala gani? La kujiweka vizuri na Mungu, kujiconnect. Ndio maana mahali pengine Paulo anasemaje, neno la Kristo na likae wapi? Kwa wingi, mkifundishana. Sasa tutafundishana vipi kama neno la Kristo halipo? Ndio maana mahali pengine wanasemaje, wanaangamia hawa watu. Kwa nini? Wamekosa maarifa. Neno la Kristo halipo moyoni mwangu. Nitajuaje maarifa ambayo Mungu ameandaa? Nitajuaje kwamba ulimwengu unanisukuma nikatende, lakini sio Mungu ananisukuma nikatende kusudi ambalo ameliweka ndani yangu? Wakati wenu upo siku zote. Yesu anamtuliza mama yake, na sipate picha ingekuwa vipi kijana wa leo au binti wa leo anaongea vile na mama yake. Mama anakupigia simu kutoka popote, ama nje ya hapa Marekani au hapa Marekani, depending on where your mama au your baba is. Anakupigia simu kukwambia, mwanangu, huu ni wakati wako wa kuolewa. Nilishare na nyinyi siku moja nilipokuwa napewa pressure za kufunga ndoa. Moyoni mwangu nilikuwa sisikii kitu yani. Sisikii msukumo, yani sisikii, wanasema tu wazazi, wanasema tu ndugu zangu, wanasema. Nimewekwa vikao tu. Sisemi kwa nia mbaya, lakini nakupa haya ni maisha. This is reality. Hata mimi kuna wakati nafanya, namsukuma kijana wangu, inawezekana nafanya makosa. No, fanya hiki. Hiki ndio kitu sahihi. Mzee Paulo anamwambia Timotheo, atakudhihirisha kwa majira yake. Fanya likupasalo. Fanya likupasalo katika majira. Nje ya majira hakuna mafanikio. Nje ya majira hakuna matokeo. Tambua hilo. Jambo sahihi ni matokeo ya muda sahihi. Jambo lenye mafanikio limefungwa katika nini? Katika majira. Nimesema awali, inawezekana kuna jambo zuri sana nataka kulifanya, lakini linapofanywa nje halina baraka, halina matokeo mazuri, halina mvuto, halipokelewi, linapingwa. Unaanza kujiuliza, kwa nini kila nikiongea, kila nikijaribu kufanya hiki ninashindwa? Fanya likupasalo ndani ya majira ya Bwana. Bwana amekuumba na amekuwekea majira, kwa sababu Mungu ndiye ameumba majira. Unaposoma katika kitabu cha Matendo mlango wa 17 mstari wa 26, ukisoma kwa faida yako kwamba Mungu ameumba nyakati, yaani Mungu ameyaumba majira, yaani Mungu ameyatengeneza, yaani Mungu amesha kutengenezea kabisa majira. Kwa hiyo anataka wakati wa majira haya mambo haya ndiyo yatokee. Wakati mwingine tuna push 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 sana, kwa bahati mbaya vitu havitokei tokei tokei. Why? Have you asked yourself before? Kwa nini ninazunguka kwa muda mrefu mahali hapa? Why? It's a great question. Why? Yesu anakataa kuprovide divai katika sherehe ili afunike aibu. Kwa hiyo Yesu hakufungwa na uhitaji. Yesu alifungwa na muda. Katika Katika mlango huu wa 7 tumeona wanamsukuma rafiki zake, lakini Yesu bado still ameshikilia msimamo wake, nitafanya ndani ya majira ya Bwana, nitafanya ndani ya majira ya Bwana. Mtu mmoja, mtumishi wa Mungu John Maxwell, amewahi kusema hivi, na nukuu kitu alichokisema: everything is right at the right time. Everything is right at the right time. Kwa lugha ya kwetu ingeweza kusemeka hivi: kila kitu ni sahihi, lakini usahihi wa hicho kitu unakuja ndani ya majira, ndani ya wakati. Kwa hiyo watoto wa Mungu, naomba tujifunze kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe kwamba Mungu ametutengenezea nyakati. Kama mhubiri anavyosema, kila kitu lazima kifanywe kwenye nyakati. Tunapokosea muda, aidha tunaharibu au tunajiharibia sisi wenyewe, au tunawaharibia wengine ambao Mungu amewaleta ndani yetu. Tunapoukosea wakati. Bado narudi kwa yule kichaa mchafu, alitambua umuhimu wake kwa wakati wake. Angeweza kurudi nyuma kwa kujiangalia jinsi alivyo na udhaifu wake ulivyo, kwa kuiangalia hali yake ilivyo na jamii inavyomuona, angeweza kurudi nyuma. Asingeweza ku reach out kwa yule mama, asingeweza ku connect na yule mama, angemneglect, angemwacha aende zake, angejipitia zake mbali. Lakini Mungu alimtengenezea nyakati, kama nilivyosema katika Matendo ya Mitume kwamba Mungu ametengeneza nyakati. Kwa hiyo Mungu alimtengenezea nyakati, pamoja na kwamba ni kichaa mchafu, lakini Mungu alitaka kuudhihirishia ulimwengu, machoni kwako ni kichaa, lakini machoni kwangu kuna divine gift, na through my divine gift I send this man to connect with this mom to do divine intervention at the right time. John Maxwell anasema everything is right at the right time. Baba akafanya. Kwa hiyo usije ukajiangalia na kujidharau wewe jinsi ulivyo. Nataka nikutie moyo. Hata Yesu aligoma wakati mwingine kufanya. Ulimwengu utakuona umekaa mahali, you are not productive enough, you are not doing well. Lakini Mungu anayejua, Mungu aliyekutengenezea nyakati, anajua when and how can make things happen. Yesu, unakata tamaa, unaumia moyoni. Mama mjane aliumia moyoni alipokataliwa na mchungaji kupewa usafiri. Can you imagine that? Tusiangalie kama simulizi, tuangalie kama maisha. Mama ambaye hana usafiri. Yaani kwa bahati mbaya, I think majority of us take things for granted kwa sababu tuko hapa, tuna magari katika parking lot zetu, tunataka kwenda kwenye supermarket, we don't think about hata iwe mbali kiasi gani. Leo naweza nikatoka tu east nikaja wapi? Nikaja north, naenda Moz Road pale, nakwenda Mama Michokana sijui, nakwenda kwenye hii supermarket nyingine inaitwaje hii? Hii ya Moz Road.
Saraka.
Tunakwenda Saraga. Kwa hiyo unakwenda popote kwa sababu gani? Tuna usafiri. Naweza nikaenda Kariakoo kwa sababu nina usafiri. Lakini kuna mamilioni ya watu ambao hawana usafiri. Before they take that action, they thought about. They spend so much time thinking, how will I get there? Nitafika vipi pale? Nani atakayenisaidia? Nimeenda kwa jirani, jirani anasema siwezi kutoka leo. Kwa nini? Sina barakoa ya kuweka usoni mwangu. Siwezi nikatoka leo.
Tumepewa lockdown. I can't do that. I can't risk myself. Namwangalia yule mama na kuconnect na mamilioni ya watu walio nyuma yake wenye mahitaji. Lakini Mungu aliyetengeneza nyakati anatembea pamoja na wewe. Nani angelijua mama alianzisha safari, katikati ya safari yake, pamoja na vikwazo alivyopata, uzito wa mtoto, afya ya yule mama, kuanguka na kuinuka, mama aliendelea na safari. Lakini alipokuwa njiani katika hali ya uchovu, asipoweza kutegemea, ndivyo Mungu akaleta divine intervention yake ya kumtumia kichaa. Mungu atakuinulia kichaa hata wewe. Chatakiwa usikate tamaa, songa mbele. Aliwaambia wana wa Israeli, Musa, waambie wasilie, waambie waendelee. Wasilie, waendelee. Usilie, endelea. Yes, corona ipo, lakini endelea, simama, chukua tahadhari, endelea mbele. Una nini mkononi mwako? Unayo barakoa, funga barakoa yako usoni, nenda. Hatuwezi kukaa chini na mtoto mwenye kuumwa ndani ya nyumba. Lazima tunyanyuke, tuondoke. Mungu na atusaidie. Kuna kitu ambacho kinakuja wakati tunaishi katika kuelekea majira yetu, kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Hapa ndipo Mungu, yani uvumilivu ni kipindi hiki. Ni kipindi cha nini? Kipindi cha maandalizi. Mungu anatuandaa hapa. Tuvumilie. Mama alivumilia uzito wa mtoto mabegani mwake. Lakini angalia, at the end mama ali carry over, Mungu ali carry over that weight, ali carry off kutoka mabegani mwake na kumchukua mtoto kwa njia anayojua yenyewe Mungu, akampeleka mtoto hospitali. Lakini nini? Kuna kipindi cha uvumilivu kila mmoja wetu anapaswa kukipitia. Yesu alisema maneno haya, ulimwenguni mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo changamoto, ulimwenguni mnayo shida. Kitu alichomalizia sentence yake Yesu nini? Jipe moyo. Mahali pengine wagonjwa wamekuja, wameletwa, unataka nikufanye nini? Inuka, jitwike godoro, songa mbele. Tuinuke, tusonge mbele, tusilale, tusilalamike, tusilie. Yes, mambo hayatokei. Kumbuka hivi, majira bado. Na ukilazimisha, hata kama jambo ni zuri, halina mashiko. Hata kama jambo ni zuri, hata kama jambo ni jema, wanadamu wata criticize. Hata kama jambo ni zuri, hata kama jambo ni jema, halitaleta baraka. Tuishi ndani ya majira. Tukikosea majira, tukikosea muda, tukikosea wakati sahihi, tumeharibu future yetu. Tujifunze kuwa wavumilivu. Katika harusi ya Kana wakavumilia, na matokeo ya kuvumilia, bwana wa meza anashangazwa, imetoka wapi hii? Lakini nini? Imeletwa na uvumilivu. Mama alivumilia uzito wa mtoto na afya yake, lakini alishangazwa mwisho, mtoto amepona. Hata wewe, hata mimi, tukivumilia na kuyasubiri majira au tukisubiri wakati wa Bwana, tutashangazwa. Ulimwengu utashangazwa. How? I don't know. When? I don't know. Mungu ajua. Nani angelijua mabalasi? Nani angelijua maji ya kawaida? Ningeweza kuyafananisha na maji ya mto Ruvu au maji ya mto Pangani, yanaweza kuleta kitu kizuri. Nani angelijua maji ya mto huu au mto Msimbazi yangeweza kuleta kitu kizuri? Nani angelijua? Kuna waimbaji pale Dar es Salaam wanaimba hivi, nani angelijua kuwa fundi seremala angemlea Mwokozi? Nani angelijua kuwa siku moja fundi seremala angemlea Mwokozi? Nani angelijua yani fundi seremala anaweza Najaribu kufuatilia, sina uhakika na hili jambo, lakini nimesikia katika mitandao, katika changamoto tunazozipita au tunazopitia, katika changamoto ambayo ulimwengu unapitia, kwamba taifa dogo, taifa moja liko Madagascar kule, wamegundua dawa ya corona. Nimesikia nasema hayo, sina uhakika, nazidi kufanyia utafiti. Lakini kitu cha kushangaza sasa, WHO, yani shirika kubwa la afya ulimwenguni, linakandamiza kwamba haiwezekani dawa ya kutibu corona ikatoka Madagascar. Come on guys. Inawezekana ni majira. Who knows? Kichaa mchafu aliweza kuokoa uhai wa mtoto. Maandiko matakatifu yanasemaje? Yesu alitoka katika mji mdogo, wakawa na question, jambo jema linaweza likatoka Nazareti? Yes, jambo jema linaweza likatoka Nazareti. Ndiko alikotoka mkombozi wa ulimwengu, Nazareti. Jambo jema linaweza likatoka mahali popote, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni kukaa. Sasa maana yake nini? Nikishasema tu haya nini? Mambo ambayo napenda tujifunze hapa. Wakati tupo katika kipindi cha kuyasubiri majira yetu, jambo la kwanza la kufanya ni maombi ya udai. Yaani tunaomba Mungu, tunamng'ang'ania Mungu, tunakwenda mbele za uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba, kwa kulia na kwa kusifu. Tumwombe Mungu ayatengeneze yale mazingira, atengeneze yale majira yetu ili yaweze kutokea na baraka zake ziweze kutokea. Jambo jema linaweza likatoka popote, kama maji kwa njia ya mabalasi yaliweza kuleta divai njema, kama fundi seremala alivyoweza kumlea Mwokozi wa ulimwengu, kama tunavyoambiwa Madagascar inaweza kuproduce dawa ya kutupa tiba ya corona ulimwengu mzima. Who knows? Ndivyo alivyofanya kichaa chafu. Na katika historia ya Mungu, Mungu anavitumia vitu vingi vinyonge, kama nilivyosema hapo katika kitabu cha Samueli, anasemaje? Kuwainua wanyonge kutoka jalalani. Yaani pale jalalani, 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 sisi tumezoea kuweka trash. Jalalani tunaweka takataka. Mungu pale pale kwenye takataka, pale pale kwenye jalala ndiko anapowainua watu. Wanaweza kuleta mabadiliko kwenye ulimwengu huu. Watu wanaweza kuleta mafanikio katika ulimwengu huu. Watu wanaweza kuleta baraka katika ulimwengu huu. Usimdharau yeyote aliye mbele yako. Hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza nimesema maombi ya udai, UDAI, maombi ya udai. Tunakwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba, nimeshaelewa sasa neno lako kwamba wewe ndiye muumba, wewe ndiye mtengenezaji wa nyakati, wewe ndiye mtengenezaji wa hivi vipindi vya wakati sahihi. Na kuomba Mungu, umesema katika kitabu cha kwanza cha Timotheo mlango ule wa 5 mstari wa 15 umesema utatudhihirishia. Unalijua hilo